Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Update ya leo inahusu kuhusiana na show ambayo imefanyika pale Kilifi. Katika viunga vyake pale tunaona mashabiki wengi wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kushare, kufurahia burudani kabambe kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Na pia tunaona walisema mwanzoni kwamba katika burudani hii ambayo itaenda kutolewa ni kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kujaza. Sasa aliweza kujaza ninavyokuambia, na kama unavyoona picha watu walikuwa wamejaa hadi pale alipokuwa anatumbuiza na watu walikuwa wanachukua picha, na kiukweli tunaona aliweza kufurahi kweli kuona the way watu walivyojitoa kwa ajili ya kuweza kupata burudani na kuweza kushangilia kweli kweli. Na pia tunaona mabodyguard walikuwa na kazi ya ziada kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba aliweza kujipanga kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba ameweza kuziba midomo, wale wabaya wake ambao wanasema kwamba kwanza kabla hata ya show yenyewe, kama unakumbuka vizuri nilikuletea hapa habari kwamba wanasema kwamba hawezi kujaza, na ilionekana kwamba katika eneo husika ambapo watu walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuweza, ambapo watajitokeza kwenda kutoa kupata burudani, ni kwamba waliweza kupiga picha na kuonyesha kwamba eneo hilo hamna mtu hata mmoja, lakini ilikuwa ni kabla ya show. Lakini baada ya show sasa tunaona video na ameposti show yake mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani ameweza kuposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba mambo ni mazuri. Na tunaona pia ameweza kuonyesha kwamba ana mashabiki. Kuna watu ambao wanasema kwamba yeye mwenyewe sasa hivi amedrop, hana kiwango kama zamani. Na kingine tunaona wengine wanasema kwamba hawezi kumfikia hata Diana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona ameweza kujaza pale Kilifi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza ku happen. Lakini kingine tunaona ameweza kuposti show yake. Alikuwa hana tabia ya kuposti show, lakini kingine tunaona kwa confidence kabisa ameweza kuposti show na amejipanga kisawasawa na show iliyoenda bomba kabisa. Na sasa hivi tunaona ngoma yake ya Mood inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na viewers wanazidi kushuka, wanazidi kupanda kwa mradhi, wanazidi kupanda vizuri. Lakini pia tunaona timu zake, timu Tanasha, ambapo wameweza na wenyewe pia kuposti show nzima, au sio? Wameweza kuposti show nzima, lakini pia aliwaahidi kwamba atakuja kutoa burudani kali kabisa. Sasa sijajua upande wa pili watasemaje, lakini Tanasha Nation akaandika kwamba mmelala, happening tonight, angalia mpaka mwisho. Tunaona watu wengi walikuwa na record, wanacheza, wana enjoy. Alikuwa amevaa nguo nyeupe, na yeye pia akichukua simu ya shabiki then akiwa anacheza, na ilikuwa ni so much love kwa mashabiki na watu wanaonekana kabisa kufurahia uwepo wa Tanasha eneo hilo la Kilifi. Na Joselina Montenegro ni rafiki yake Tanasha Donna Oketch, aliweza kuchukua video kupitia kamera, au sio? Na ni kitu kizuri sana, alafu kwa rafiki ambaye anamsaidia. Lakini pia tunaona mmoja anasema Tanasha to the top, well done, well done, good vibe concert. Yani ilikuwa ni good vibe concert. Concert tamasha lilikuwa lina vibe zuri kabisa. Mwingine anasema kwamba toto la Kijaluo hilo. Mwingine kaandika hamlali humo ndani. Mwingine kaandika hatari sio mchezo, Tanasha Donna unakatika kiuno utazani hakina mfupa, yani kama mtoto wa kisiwa kinachonukia marashi ya karafuu, akimaanisha kule pengine inaweza ikawa ni Zanzibar. Kwa hiyo tunaona alikata kiuno kweli kweli, na huyu ameweza kuelezea jinsi alivyoona pale katika hilo eneo la Kilifi. Lakini tunaona sasa hivi ni shangwe, ni shangwe.
Kwa sababu tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri, tunaona mashabiki wameenjoy, au sio? Na nyimbo yake inazidi kufanya poa. Tunaona mmoja kaandika everything on point fire, one of the hardest female working musician now, if you are Donna's fans stream YouTube viewers, au sio? Kwa maana kila kitu kiko on point, au sio? Kila kitu kiko on point. Lakini kingine muonekano wake Tanasha kabla ya show ulikuwa ni babu kubwa, ni babu kubwa na watu waliweza kujitokeza, au sio? Na alipanda ndege na kuelekea pale Kilifi. Lakini pia tunaona hata Drez Radio kaandika Tanashadonna is killing it, au sio? Is killing it, yani ameua kinyama. Ameua kinyama na kwa kweli anahitaji pongezi, au sio? Yep. Kwa hiyo ameua kinoma noma, too much vibe ilikuwa pande hizo. Sasa sijajua upande wa pili watasemaje kwa sababu kukosoa ni jadi yao, au sio? Yeah, kukosoa ni jadi yao. Kwa hiyo tunaona wenyewe wanasema kwamba hawezi kumfikia Diana, au sio? Na tunaona Diana Bahati aliandika nyimbo yake ya Hatutaachana ndani ya wiki mbili na jumla ya views 1,100,600 ikiwa namba 2 on trending. Lakini pia tunaona ya Tanasha Donna Oketch na views 277,000 10 days. Kwa hiyo tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri, au sio? Kwa hiyo tunaona kila mtu anachanga karata zake vizuri. So kama shabiki unalipi ile kuzungumzia kuhusiana na uwezo wa Tanasha sasa hivi? Inaonyesha kabisa kwamba amejituma kweli kweli, na pia tunaona hata wale ambao walikuwa wanamponda na wanamnanga na kusema kwamba hawezi kufikia kiwango labda cha wasanii ambao wanadhani wenyewe, sasa hivi wanashangaa kuona show ikienda fresh kabisa. Lakini tunaona hata Juma Lokole naye pia aliweza kumsifia Tanasha kwamba yuko vizuri. Sasa sijajua wengine watasemaje. Na pia hizi show zinamsaidia kuweza kupata confidence, hata kufanya show katika arena kubwa ambazo zitaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupiga pesa za kutosha, kwa sababu unajua amefanya show katika eneo dogo. Kwa hiyo next time nadhani ataelekea kule kwenye arena ambayo inaweza kumsaidia kuweza kupiga show kwa wingi wa watu utakuwa ni kubwa sana, au sio? Tofauti na eneo alilofanya jana usiku. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.